Kila sababu ya Tanzania kumshukuru Mungu. Naipenda taifa langu, naipenda taifa hili. Mimi najivunia kuwa Mtanzania. Ukweli ni kwamba Mungu ameipendelea Tanzania. Mimi nina ujasiri mkubwa wa kuinua bendera yangu juu kumshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania. Tunakushukuru wewe Bwana kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kiongozi wetu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Magufuli, makamu wa rais na waziri mkuu, baraza lote la mawaziri, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, spika na msaidizi wake, muhimili wa mahakama. Asante kwa ajili ya majeshi yetu na vyombo vyote vya haki. Asante Baba kwa namna ulivyoendelea kutusaidia. Asante kwa ajili ya Wizara ya Afya. Asante kwa ajili ya wizara zote ambazo Bwana zimewajibika katika changamoto zote za miezi 6. Tunakushukuru Bwana kwa mkono wako ulionyosha. Endelea kuwabariki na kuwapa afya, endelea kuwapa uzima, endelea kuwapigania Bwana, endelea kuwashindania Bwana, endelea kulilinda taifa letu. Asante Baba kwa ulinzi wa taifa, kwa mipaka yetu. Asante Baba kwa watoto wa Tanzania. Asante Baba kwa wamama wa Tanzania. Asante Baba kwa vijana wa Tanzania. Asante Baba kwa wababa wa Tanzania. Asante Baba kwa viongozi wa dini wa Tanzania. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa kulinda, asante kwa kuhifadhi, asante kwa kutupigania, asante kwa kutuepusha na majanga mbalimbali. Leo tena tunarudi kukushukuru wewe kwa miezi 6 umeilinda Tanzania, umehifadhi viongozi wetu, umeepusha na ajali, umeepusha na mauti, umeepusha na magonjwa, umewapigania e Bwana. Asante Baba, asante kwa mkono wako. Kama kanisa tunakushukuru kwa mtu mmoja mmoja kutulinda na kutuhifadhi, kututunza na kutupigania. Utukufu wote ni wako. Endelea Baba kulilinda taifa letu. Asante Mtakatifu, asante Baba yetu, katika jina la Yesu tunashukuru.
Kwanza namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo nimeipata. Na neema hii Mungu alinipa nikiwa mchungaji Mbeya miaka mingi kidogo iliyopita. Na ibada yangu ya kwanza kuliombea taifa wakati ule nilimwalika mkuu wa wilaya ya Mbeya vijijini, simkumbuki ni nani, lakini ndiye aliyekuja kuwa mgeni rasmi. Nilipata wito kwa sababu niligundua watumishi wa Mungu wengi wanalaumu serikali, wanalaumu watendaji mbalimbali, lakini mimi naamini ya kwamba kitu chochote hata kama hakifai ukikiombea kitafaa. Lakini pia viongozi wa nchi ni binadamu. Binadamu anatengenezwa kila itwapo leo. Na nilitiwa moyo sana nilipokuwa naendelea na hii huduma ya kuliombea taifa, na mara nyingi kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa. Nimekuja kuona rais wa awamu hii ya tano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, hotuba zake zote hawezi kumaliza, lazima atamtaja Mungu mara 10 mpaka mara 15. Hili jambo pekee limenitia moyo sana kuona ya kwamba tumepata kiongozi ambaye anaamini Mungu anaweza kuwa msaada wake. Sasa tangia nilipata wito, sasa hivi karibu miaka nafikiri inaelekea 20, ni kazi yangu kuliombea taifa. Dodoma sasa niko karibu mwaka wa 10, na kila mwaka tunaliombea taifa mara 4 kwa ratiba zetu, lakini kuna wakati tunaweza kufanya zaidi kutokana na kalenda ilivyo. Kwa mfano, wakati wa bunge lile la bunge lile la katiba haikuwa kwenye kalenda, lakini kwa sababu ya umuhimu wa jambo lile ikabidi tufanye nini? Tuliombee taifa. Kwa hiyo naweza kusema kanisa hili la Mlima wa Moto Dodoma ni kituo cha kuliombea taifa. Kwa hiyo unapoona taifa limetengamaa, ukaona viongozi wakuu wa nchi mpaka wa huku chini, unaona wamekaa sawa na amani ipo na ibada zinafanyika, nyuma yake ni Mungu.
Ndio. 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 Amina.
Lakini pia nchi nyingi zina migogoro sasa hivi, lakini nchi yetu ina amani.
Ndio. Amina.
Hayakosi mambo ya kusema mawili matatu. Hata kama rais angekuwa malaika, bado kuna watu wangekosoa. Lakini kimsingi mambo makubwa tunayoona yanafanyika leo katika huduma za afya. Mtu akienda kutibiwa, hata maskini anapata tiba, anapata vipimo ambavyo vilikuwa vipatikani nchi nzima, Dar es Salaam peke yake, leo viko karibu kila mkoa.
Ndio.
Lakini pia tunaona huduma ya elimu, lakini pia tunaona tabia njema Ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hata kama akosi mtu mmoja wawili kuwa na dosari, hiyo ni huruka yao, lakini sio mfumo wa majeshi yetu. Unakuta kuna amani katika kila eneo. Nenda katika ile safu ya juu kuanzia rais mwenyewe, makamu wake na waziri mkuu na mihimili mingine yote, unaona namna kulivyotengamaa.
Kwa hiyo kwa jambo hili tunajua sio akili zao, tunajua ni Mungu yuko nyuma yao. Ndio maana sisi tunarudi kumwambia Mungu asante kwa kumsaidia kiongozi wetu, kulisaidia taifa letu, na kama tulivyoshukuru Mungu wiki zile zilizopita kwa ajili ya ugonjwa wa corona, tulimshukuru Mungu kwa namna amelinusuru taifa. Lakini unaona ni msimamo wa kiongozi wa nchi kulipeleka taifa katika maombi. Ndio. Kwa hiyo unaona hiyo ndio nguvu inayonisukuma mimi kuendelea kuliombea taifa na kumshukuru Mungu kwa yale anayotenda.